Kwa jina naitwa Jafet Mbona Birama, mkazi wa Biharamulo. Tumefurahia sana kuahidiwa umeme. Tulikuwa tunahangaika sana, yani umeme tunatumia umeme wa mashine lakini hautukizi, na maana ukawa unazimika zimika. Sasa tumesikia wanatuletea umeme, tumefurahia sana. Yaani tunaomba azidi kutusaidia, mtuletee umeme tu enjoy.
Kwa jina naitwa Robi Kichele, ni mzaliwa wa Bunda.
Kwa kidogo kidogo mjiandae kununua zile mashine za kutumia umeme
Sisi hapa changamoto kweli kwa kweli tunaipata sana, unaona, kwa sababu mimi mwenyewe hapa kazi yangu nionayo na grocery hapa, unaona.
ili umeme ukija utumike. Mimi imani yangu huu utakuwa mji wa kudumu.
Kwa hiyo yani huwa tunatumia hizi mashine za hapa zinatushinda sana, mara umeme muda wote ukate, mara mpaka mimi naamua kununua nini sola na betri kwa sababu ya changamoto ya umeme.
Kwa umeme ule utahitajika sio tu kwa migodi, hata kwa majumbani na hilo ndio tunalotaka.
Lakini mkishatuletea umeme utafurahia sana.
Basi baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Na kwa kweli huku ni mjini kabisa. Huu ni mji kabisa na inaelekea kuwa ni mji utakuwa wa kudumu, na mnastahili umeme bila mjadala wowote. Sisi kama serikali, baada ya kujua mahitaji ya umeme katika eneo hili, tukaweka mpango kupitia Wakala wa Nishati Vijijini wa kupeleka umeme katika maeneo ya migodi, maeneo ya viwanda na maeneo ya uzalishaji mashambani. Tumetenga fedha mahususi kwa ajili hiyo, na eneo hili la Wisolele limekidhi vigezo vya kuletewa umeme katika mpango wetu wa REA. Na baada ya bajeti tumeenda haraka sasa, hatukuchelewa. Tumeingia kwenye manunuzi. Manunuzi sasa yamefika hatua ya mwisho. Wale ambao wameshinda zabuni tumewapa pesa, tumewapa barua ya kusema tunatarajia kukupa kazi ya kupeleka umeme Wisolele, na kama kuna mwingine yoyote ambaye aliomba zabuni tumepewa siku 7 kama anapinga lile jambo. Kama hapingi, basi mwisho wa mwezi huu tutakuja kumtangaza hapa mkandarasi aliyepewa zabuni ya kujenga umeme, kuleta umeme hapa. Tukishamtangaza atachukua miezi 2 au 3 kuleta vifaa, nguzo, waya, transformer. Kwa mwezi wa 10 hapa utakapofika, mtaona tayari kazi ya kuweka maguzo kwenye mitaa ya kijiji hiki imeshaanza.